Our daughter of our mama here, she's gonna have a wedding.
Atakuwa na ndoa. Lewiti mama. Amen, amen.
Amen.
Iko ndoa yetu, maana wazazi ni wetu wao.
It's our wedding because the parents are ours.
Nunua nguo mzuri, bakuchanue utakate, twende tuishi ile furaha.
Buy new clothes. Go get your hair done. Let's go and have fun.
Amen, amen.
Amen.
Na ukijisikia uko na soda ya kusaidia, pana ile soda.
And if you want to contribute on something, you can bring it.
Mwenye atapana, mwenye atapana lombake bamulombe.
Whoever will give, they don't want to be asked.
Amen, amen. Juna we kesho itakufikia.
Because tomorrow it might be you.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo jiandae ile wiki, twende ni fête yetu.
Prepare yourself. That's our party.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na kuna wengine walipata hata invitation hapa.
And other people have their invitations already.
Na kama unaweza kuile siku ukukua, kuya kufête.
If you wasn't there that day, come.
Amen, amen. Kuya tutauza masoda utakunywa.
Come and celebrate.
Semeni amen. Kuya tu.
Come and celebrate.
Haleluya. Mimi nadhani unajiandaa. Na mimi na wewe mnapenda mafête.
You guys like party.
Bia huku kwetu atulombe invitation, tunaenda tu. Amen, amen. Tangazo ya kufuata ni hii.
The following announcement.
Ni kusema ile maombi yetu inaanza mercredi. Siku ya tatu bandugu.
Our prayer starts on Wednesday.
Hata kama uko mkazi, uko unatumika na uko na intercede, unafunga chakula.
Even if you're at work, fast and pray.
Mkristo mwenyewe afungake hutaweza.
A Christian who don't fast do anything.
Tutamaliza Friday ndio tutamalizia hapa kwa makeshi.
We'll finish it on Friday.
Hakikisha ile 3 jours ulifanya nini?
Make sure for 3 days you fasted.
Mimi nasema ile 3 jours ulifanya nini?
Make sure for 3 days you fasted, and on the 6 on 6 p.m.
Saa 12 unafungula unakula bugali yako. Uhakikishe na wewe mwa ile siku tatu ulifunga na kuomba.
you go eat. Make sure you also fast.
Mufeye hapa tutauliza beba alifunga.
We will ask those who fasted.
Na ile veye itakuwa ni kisiri maisha mpaka vile tunaenda.
It's gonna be dancing and dancing.
Na tukiombea watoto yetu, njoo vitatuleta hapa. Na tunaombea meza ya Bwana. Amen.
Pray for the Holy Communion.
Ile siku tatu ya maombi itakusaidia kumeza ya Bwana na uko mtakaso.
The 3 days for the prayer will help us.
Amen.
Amen.
Utakula meza ya Bwana na ulijitakasa mbele ya Mungu.
We will be purified.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ya, tulishasimamisha watoto wetu tayari. Ubatizo mlishasikia, 3 jours ya prière mlishasikia. Mimi nadhani hatuna ingine, inabakia tu hapa hivi ni kusema ya kwamba hivi tunaenda moja kwa moja sie wote kwa Mama Cecile hapa chini.
We are going straight to Mama Cecile house.
Amen. Mnasikia wapendwa?
Are we together?
Kanisa ni upendo.
Church is love.
Tunashuka moja kwa moja.
We are going straight.
Hatutapoteza tena muda.
We won't waste no time.
Sie watumishi kama tutaongea sie tutarudia nyuma hapo.
If we will talk, we'll come back later for talk.
Tunaporomoka moja kwa moja kwenda kwa Mama Cecile amepata na msiba.
We're just going straight. We are going to her. She has the funeral.
Amen, amen. Na tunataka kumchangia dolari.
And we are going to contribute to her.
Huyu mama kama atatuma kule atume.
If she'll send it back home, so they can finish it to find out that she also has a church.
Basambaze kilio julikane kama naiko na kanisa hapa. Amen, amen.
Amen.
Ndio vile tunafanyaka hapa kwetu ni upendo. Mwenye anaweza sema tuwe na upendo hapa maana anatuparamia tu.
It's just about love here.
Amen, amen. Maana leo anatuparamia. Ndio maana mkubwa wetu alizungumza dolari. Kwa na wewe leta leta tu, haiko vya kuuliza uliza.
Kasha.
Leta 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 bijou. Haleluya. Leta leta tupa tupa dolari hapa twende mbio mbio kusudi tufunge kwa mkutano kwa maombi. Amen, amen. Na kama uko nazo utazipania pale nje, andika hata mga karatasi tupia pale, mzee ataikutilia pale kisha unamrushia pale. Tusiende mikono mitupu. Mungu akubariki mama. Bila upendo hakuna Ukristo. Ukristo ni upendo. Amen.
Amen.
Mungu ni upendo. Hapa mnaona mimi nakuwa nakutana mabaraka vitu ya kutoa singo yake. Utatutana tunatoka hapa kumtandao pale basi. Vile wewe kamata sengi zako western pale. Singo yake njo siri hii. Amen, amen.
Amen.
Njoo kumwangalia Mungu hapa. Mungu awabariki. Naona ziko zinapanda. Maventi venti ziko zinamwangika za humu ndio vile zinakuwaka. Amen, amen. Mungu akubariki mama. Na kufanya hivi haiko wingi wa pesa. Nyinyi mnadhani kutoa na kwa mtu na pesa. Ni moyo ya kumchokoza Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Aha. Hatuwezi kupata naibu hapa. Mungu akubariki mama. Aha. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Vendola. Njoo vile sisi tunaendaka hivi. Mimi naweza itika wallet yangu itoke humu bure. Mimi na nikifika pale nje mlipuko itakuwa. Njoo Mungu. Mama Edita simama. Kasha, hii haiko ya kasha. Pale pale direct. Haleluya. Tupa kula kasha mzee akupesha umtilie kasha. Amen, amen. Nani mwenyewe anabakia? Mzee, tuangalie kama pale tunapata ngapi, tuweka tunabeba ngapi, tufunge kwa maombi. Yo, mama Mungu akubariki mjakazi, unapendeza kweli. Yo, tunangoja ndoa yako mkanisa. Utavala rushungi.
Haleluya. Mtu wa Mungu dola, jina yako ni dolari. Na yeye peke ni dolari. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Amen, amen. Ule ndugu wa kawi yake siku vitu ya kutoa na kuwaka, Mungu alimpatia kipao. Na vile ulitoa dola na uendelee na utoaji na dolari zikufuate. Amen, amen. Vile kwa mzee kwa nasabia kule kuko maji ya kunywa. Yo, naona mama yetu yuko na shishimuka tu. Tupia kule mama, mupa mzee kule. Ba mama babaki yake nyuma hapa, ba mama Jesus Kamsuni watu ya nguvu. Hawaitikai defete. Amen. Nyewe mnazaniaka, mimi nawaambia kanisa haiko kukua 1000 njoo kanisa. Batu kumbe biko na position banakuwa kanisa. Amen, amen. Na kama banatembea na woga wa Mungu njoo kanisa. Kutinyi imani. Amen, amen. Njoo kanisa. Nataka niseme vile mtumishi wa Mungu yuko na hesabu. Mtumishi wa Mungu pastor ametuuzia cha kunywa. Hakuna mwiko na kiumu. Kiu iko na wewe bisho. Amen, amen.
They bought us a drink.
Mtumishi wa Mungu Pascal amenunulia kanisa vitu ya kukunya, ukunywe saa hii.
Man of God has brought us a drink to drink right now.
Amen, amen. Bakuletee pale ukunywe kunywe twende.
To drink, like drinking.
Ni baraka yake. Amen, amen.
Amen.
Tumwombee baraka. Simama basi, tupa neno moja kwa ajili yake.
Can we pray him for blessings?
Wewe mwenye utakunywa, tupa neno moja kwa ajili yake. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwenye ulipungukiwa, uongezeke mwaka hii, Mungu akutendee mema. Pokea mortgage ya amani kwa jina la Yesu. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Mungu. Amen, amen. Njoo vile mtu anakuwa na maono, hakuna mtu alimsukuma wala kumwambia. Mimi nakumbuka tu niko natafuta baraka, nauza vya kunywa kwa ajili ya kanisa. Njoo njia hii. Amen. Mzee, tunapata ngapi kuni? Iko sasa, iko za trobo inashindikana kuzisabia hizi. Amen, amen. Basi tunashukuru, mtazipata ripoti pale, tusimame tukomboe muda. Tunashukuru tena dada yetu mgeni, dada yetu mgeni, Mungu akubariki sana.
Let us please get up. Our guests, may God bless you.
Imana igumigisha cyane kandi natwe turagukunda. Amen. Nani alikuleta? Nini wakuzani? BFA. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Huyu mama siamuonaka na simjue juu ya kwanza nimuone hapa, lakini nilipokuwa nikiketi pale kwenye kiti, Roho wa Mungu akanambia maneno juu yake. Amen. Siwe na jina lake sahihi, siamuonaka tena vile iko pale unamuona na mimi niko namuona hapo. Lakini Roho wa Mungu ananihakikishia huyu mama ni mjakazi wa Mungu. Ngao. Mungu akutendee mema. Amen, amen. Amen, amen. Tutaongea na wewe. Oh, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Tunapata mzigo ya $950. Si sheke hii. Njoo vyetu vyo kwenye kuko upendo, njoo vile inakuwa. Mwache nyinyi mnadhania seme mu makanisa yetu ya Kikongomani kunatoka hivi mnafanya huko. Haiko kawaida. Mzee wetu alituambia mwiko Canada. Aseme vile viko pale na Pastor Prince alisema se bien vya mule mwali Jessica Msuri vinakuwa tofauti. Mtembee njoo nje mtabarikiwa mvile. Amen. Vile njoo tutabarikiwa. Tutabarikiwa. Basi simama basi tuombe Mungu. Hakuna mwingine mgeni mwenye pia tunashukuru kumuona. Alikuwa siku mingi hatumuone. Ah, naona mama Simo yuko kule nyuma. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Kelelele.
Amen, amen. Mama yetu Mama Tina, Mungu akubariki sana. Naona kuna ngarangara sana. Mungu akubariki sana. Muya huyu kabisa.
Muya.
Mimi nadhani tangia ile siku ulikuwa yakanyaga mkanisa.
Muya.
Nilikuwa safari. Piga basi makofi kuona tena huyu mama. Huyu mama pamoja na bwana yake wanasimama na kazi ya Mungu. Amen. Mama simama, biko serious. Da Christina, Mungu akubariki. Kazana na bwana yako na watoto yako. Simama na Mungu. Mama yako ni mjakazi wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Barikiwe sana na Mungu. Hakuna tena mwingine alikuwa siku mingi pia naye tunamkaribisha. Tusitoke bila kushukuru Mungu kukuona tena. Amen. Baba, kwa uweza wa jina la Yesu, tunashukuru tena katika siku ya leo kwa ibada ya leo. Tunashukuru kwa kiongozi wa ibada, tunashukuru kwa neno la leo, tunashukuru kwa huyu mama ambaye amejitoa siku ya leo kutafuta uso wako. Tunashukuru kwa huyu baba, upate kuwabariki wote walioshiriki mkutano wa leo. Baba, katika jina la Yesu, nabariki mkutano magharibi ya leo.
Wote walioshiriki kwa neema nimepewa na Mungu, nabariki maisha yenu. Mungu aliyenituma, Mungu aliyeniweka, Mungu aliyeniita, kwa neema tu ya bure nimepewa bila kutoka jasho na damu. Na achilia baraka kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nyumba yako ibarikiwe mwaka huyu, Mungu akutendee mema, watoto wako wabarikiwe kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yenu, watoto wa Jesus Come Soon, ninawabariki kama mtume kwa jina la Yesu. Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa kusikiliza sauti ya watumishi wanayetembea na woga, nisikie magharibi ya leo kwa woga ambao umenipa, na achilia hii baraka. Ulisema kwenye kinywa changu utabariki watu, kwenye mikono yangu utaokoa taifa. Uwabariki hao. Wewe ambaye ndoa yako ilikuwa na shida, pokea neema yako leo ya ufungulivu kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulikuja na stress, pokea amani, uende na furaha katika jina la Yesu. Wewe ambao ulikuja mgonjwa, kabla sijakata maombi, pokea kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa bado hujapata ya kulipa renti saa hii, acha wiki hii kabla iishe, pokea renti katika jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa shomero, umetafuta kazi, ulikuwa uyapata kazi, kwa neema hii pokea kazi ya amani. Na wewe ambao utasafiri Ijumaa, safari yako iwe na ulinzi na uchungaji kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ambao ulikuwa na vita, ambao ulipigwa vita na wanadamu, acha hii vita ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa wema wako. Tazama Bwana, umefanya vyema kuibariki watoto wako. Hivi tunataka kuondoka. Naombea hii wiki yote mzima iwe wiki yako Baba, iwe wiki ya ulinzi na uchungaji. Wamoja watatembeza magari kwenda kuma highway, wengine ndani ya makartie. Bwana utulinde, utufunike na damu yako. Wiki yote iwe wiki wa baraka na neema kwetu. Tazama tunataka kuondoka Baba. Hatua ya kwanza iwe yako, ya pili ni yetu, na sisi tukuje nyuma na mamalaika. Upendo wa Mungu Baba, neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane pamoja nasi. Amen. Mungu wa milele awabariki. Amen. Twende na amani ya Yesu Kristo. Salimia ndugu yako.
Yes. Okay, mwesa. Dola, dola, what's up?
Inaisha sikukuona.
I'm sorry. You okay? Okay, man. Go live. What's up?
Sasa
Hey, vipi?